Mwanasheria wa Kanisa Katoliki Jimbo la Tanga, Padre Sylvester Nitunga, amewataka wazazi kuwa karibu na watoto wao na kuwapa malezi yenye uadilifu. Padre Nitunga aliyesema hayo katika tafakari ya ibada ya hija kwa akina mama wa Katoliki kanda ya Mashariki iliyofanyika kituo cha hija parokia ya Gare Lushoto, Jimbo Katoliki la Tanga.
Kawaida watoto kuishi katika maisha yasiyokuwa na ndoa. Sasa mtoto wako anaanza kuwa na boyfriend akiwa na form 2, form 1, form 2. Mpaka amalize chuo kikuu atakuwa amewaacha maboyfriend wangapi? Atakuwa ametembea na maboyfriend wangapi? Sasa mtu namna hii aje kwenye maisha ya ndoa, atadumu kweli katika ndoa? Amezoea kuwapiga mateke. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwalee watoto wetu vizuri, tuwaongoze kwa Mungu. Lakini bado kuna aibu
Kadhalika, Padre Nitunga alizungumzia juu ya wajibu wa wazazi kukemea tabia ya watoto ambao wameanza kujiingiza katika makundi ya watoto wa Ibilisi na makundi ya madawa ya kulevya.
yangu vizuri. Huku mkoa wa Tanga kuna watoto mpaka wanaitwa watoto wa Ibilisi. Kule Dar es Salaam wanaitwa panyaro. Hawa watoto wa Ibilisi wametoka wapi? Kwenye matumbo yetu ya mama, katika malezi. Kama mtoto wako anatembea na watoto wa Ibilisi, naye atakuwa Ibilisi. Maana yake anatutukanisha hata sisi. Lakini zaidi sana mkoa wa Tanga kuna madawa ya kulevya. Mtapita leo, mtakuja kesho nadhani mtakuja kule Uaskofuni. Mkipita pale kwenye hospitali ya Bombo muangalie, muonyeshe Watanga, muonyeshe wenzenu. Kuna kituo pale cha kusaidia watu walioathirika na madawa ya kulevya. Mimi kila siku asubuhi nikipita kwenda ofisini, kuna watu ni wengi wanaosaidiwa. Ukiona wale watu hata sura zimebadilika, madawa ya kulevya yanabadilisha mpaka sura ya mtu. Unamwona kabisa huyu amebadilika, amebadilika, hata sura yake imebadilika. Sasa tunaona huku Tanga watu wengi ni vichaa barabarani. Tusikazane kwenye maombi tu, ni madawa ya kulevya hayo. Unaweza ukasema sijui ni ibilisi, sijui pepo, hamna mapepo, ni madawa ya kulevya. Taifa la Tanzania sasa hivi linaweka jicho lake katika mikoa michache likiwemo mkoa wa Tanga kuhusu madawa ya kulevya. Hawa ni watoto wetu. Wamama, mkimwona mtoto wako haeleweki eleweki na kampani anayotembea nayo, muwe wakali, muwe wakali.
Padre Nitunga pia alimalizia kuhusu umuhimu wa uvumilivu katika kuhakikisha familia zinakuwa na malezi ya umoja.
Zungumza kuhusu malezi, lakini hata wababa nimesema ni watoto wenu pia mnawalea. Familia, nyumba itakuwa na amani kama mama atasimama imara. Mimi nafanya kazi pale jimboni, kati ya kazi nyingine ninazofanya, lakini kazi yangu kubwa pia ni hakimu wa mahakama za ndoa. Ninakutana na watu wengi, wamama wengi, wababa wengi, wanakuja wanalia, watu wamepasuliwa mioyo, mioyo inavuja damu. Kwenye nyumba huko watu wanaumizana sana. Kuna wengine wababa wanaumiza wamama, lakini kuna wamama pia wanaumiza wababa. Lakini mama, ukisimama imara katika nyumba yako, nyumba itakuwa na amani. Mama.
Nikitaarifu kutoka Jimbo Katoliki la Tanga, ni mimi Azalia Lucas Mwimbe, Tumaini, habari za kanisa.